Mama yangu, naona umebeba mzigo hapo, hebu tunaomba tuambie.
In and shut.
Mimi ni Rehema Kiao
Milimani.
Whole right side was in pain.
Unajua mama, Wangama Milimani ni mbali, karibu kipengele huko. Na huu mzigo umetoka nao Wangama.
Mwangama. Niliposikia kwenye redio ikabidi ametumwa na Mungu awe naponya watu, ndio nilipochukua hatua ya kuja huku kusudi nipone.
When she heard that there is healing, then she decided,
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji, mtazamaji, popote pale ambapo unatufuatilia. Na kwa sasa ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na mama atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu amefanya nini katika maisha yake na ana neno gani la kukupa wewe ushuhuda ule ambao Mungu ameweza kumtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Rehema Kiao, nimetokea Wangama Milimani,
Wangama Milimani ipo maeneo gani?
Kidugala kwa mbele.
Aha, sawa. Mungu amekutendea nini katika maisha yako?
Nilikuwa naumwa, niliondoka nyumbani kule naumwa, maana naishi peke yangu, mume wangu alikufa. Niliposikia kwenye redio nikasikiliza, nilipokuwa naumwa nikaenda Kidugala. Kidugala kule wakaniambia huu mkono unaumwa. Nikasema uchukue vidonge. Kweli Kidugala nilikata, nikasema nitaenda waniombee tu. Maana Mungu hashindwi kitu, wataniombea kwa imani yangu nitapona. Hapo Kidugala niliondoka bila kuchukua kidonge, ikabidi nilifika nyumbani, nilikaa kidogo. Nilipokaa kidogo, siku nyingine nikaamua nitafute nauli nije kwa mtumishi huku Makambako.
Ulikuja siku gani mamangu?
when did you come?
Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 6.
It was 20th of June.
Nilipokuja huku ilikuwa kuvunja madhabahu.
Sema kuvunja madhabahu.
It was the day of breaking the altar.
Nakumbuka na unabii kwamba ilikuwa ni siku ya kuvunja madhabahu.
She even remembers the prophecy of that day. It is the Sunday of Move.
Jumapili ni wiki la kutoka kwenye roho za ukoo.
Aha, okay. Shida kubwa ilikuwa ni mkono na
Ilikuwa mkono upande mmoja, kuanzia kichwa upande mmoja, na mkono upande wa kulia na mguu upande wa kulia.
kwamba viungo vilikuwa vinakuuma, si ndio?
Ni upande mmoja wa kulia.
Okay, na ulivyozunguka wenyewe walisema tatizo ni nini na ulizunguka wapi na wapi kupata tiba?
Nilipozunguka kule, maana mkono huu ulianza miaka sana. Ni ulianza miaka 2010. Nilipozunguka kule wakaniambia niko na ugonjwa wa nimeathirika. Nikasema sasa vidonge vyo sichukui, inabidi niende kwa mtumishi kule Makambako kwa imani yangu, maana Mungu hashindwi kitu, nitapona.
Aha, okay. Kwa hiyo kwa miaka hiyo ya nyuma ulivyokuwa unazunguka kila hospitali walikuwa wanakupa jibu hilo hilo kwamba umeathirika?
Hamna, hamna.
Ehe.
Walikuwa wanasema ni kuumwa tu, walikuwa hawaniambii. Nimezunguka sana mpaka Ilembula huko. Kuna mwaka nilipoenda Ilembula wakaniambia, nilikuwa naishi Ubaruku, wakaniambia hivi nani, nikasema naumwa, wakasema, wakapima damu, wakaniambia hivi damu imefurugika na maumbu. Sasa huku Kidugala nikaja nikasikia mengine.
Kidugala ndo akakwambia kwamba umeathirika.
Hapo ndio sikuchukua hata kidonge hata kimoja.
Aha. Na mara ya kwanza kufika hapa kanisani hali yako ilikuwaje?
Nilikuwa nashindwa hivi hivi, nilikuwa nashindwa sana, hata nilikofikia kulala hivi, kulalia mkono wa kulia nilikuwa nashindwa, nilikuwa nalalia ubavu wa mkono wa kulia, wa kushoto, kulia huku nilikuwa nashindwa.
Okay. Na ulipofika mtumishi wa Mungu alikuombea na alikwambia neno gani hasa?
Nilipofika hapa tukaonana na we mtumishi, ukaniwekea mikono kichwani, ukasema utapona, uwe na imani.
When she reached here, the apostle prayed for her,
Na kweli toka hiyo siku
told her from that day,
Mama.
nilipona kabisa kwa
Kabisa mama.
completely.
imani.
Piga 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 piga.
Yesu amemtendea jambo kubwa.
Hiyo siku ya Jumapili aliniwekea mikono mara mbili, siku narudi kama Jumatatu, maana nilikaa siku 5. Nilikaa siku 5, akaniwekea mkono siku ya Jumapili, kama kesho narudi, akasema uwe na imani, itakaye kuponya wewe ni imani yako.
Sawa, na pindi umeondoka ushaenda hospitali tena kupima ili kuona kwamba tatizo ulilokuwa nalo halipo kama walivyokuambia kwamba umeathirika hivyo?
Nilienda pale nyumbani wakaona hakuna tatizo lolote, maana kuna zahanati pale nyumbani.
Aha. Wakati mara ya kwanza walipima na uliona kipimo kabisa kimeonyesha kwamba umeathirika.
Sasa nikarudia nilipotoka huku pale,
Baada ya maombezi tena ndo ukarudi kupima.
nikarudi kupima pale, wakasema mbona hatulioni tatizo lolote, damu yako safi.
Damu yako safi.
Ndio nilisema ngoja nirudi nimshukuru aliyetumwa na Mungu au anatusaidia.
Aha. Sawa, hivyo vyeti unaweza ukawa navyo vile ambavyo alipima mara ya kwanza akaona kwamba umeathirika na hivi ambavyo umethibitisha mara ya pili.
Msamahani vile nilisahau nyumbani.
Aha. Lakini vipo.
Vipo.
Na Jumapili unaweza ukaja navyo.
Ni mbali, labda mpaka mwezi wa 12.
Aha. Sawa, una neno gani la kumwambia huyu ambaye anakutizama, anakusikiliza kwa sasa? Huenda ikawa na yeye pia anapitia changamoto hizo hizo, lakini bado hajajua nini afanye. Wewe Mungu amekutendea, una lipi la kumwambia?
Namwambia hivi, kama nasikiliza kwenye redio jana, sikate tamaa magonjwa yoyote yale, afike hapa, yupo mponyaji, yupo Mungu mponyaji. Huyu mtumishi ametumwa na Mungu au anaponya kila aina ya magonjwa yoyote yale. Hapa ukifika ukanyage hapa, uwe na imani kusema umepona. Mwenyezi Mungu akulinda akakuongezee miaka iwe mingi, uzidi kutusaidia.
Amen. Napokea, napokea katika jina la Yesu. Amen. Napokea mama, napokea mama.
Amen.
Sema power.
Power.
Yesu anatenda.
Yesu anatenda.
Does wonders.
Mama yangu, Mungu akubariki sana. Napokea kwa furaha na kwa amani, na Yesu akutunze.
Nikushukuru sana mama, asante sana, ubarikiwe.
Asante, amina, amina, amina.